Kama nikushukuru wewe, licha ya ratiba yako ngumu, ratiba hii ulipanga iwe tarehe nyingine, tukaja mbele yako tukakuomba kwamba ratiba hii tupangie tarehe nyingine, halafu tukaenda mbali tukakupa na tarehe, tukakwambia tupangie kuanzia hapa kurudi nyuma. Mzee wetu wewe ulituonesha uongozi uliotukuka, hekima na busara ndani yake, ukaridhia kwa kubadilisha tarehe na kuileta leo. Wewe unaona kitu kidogo ulichotufanyia, lakini kwetu sisi Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umetufanyia kitu kikubwa na daima kitabaki ndani ya mioyo yetu. Asante sana. Kwanza kwa ujenzi wa banda la kuku lile la mwanzo lililoonyeshwa, ambalo nimpongeze sana naibu katibu mkuu wa sasa Abdi Mahmudu Abdi, yeye ni kiongozi naye wa maono. Ndugu makamo, viongozi tuna tabia, alichoanza mwenzio ukikikuta unakiacha, nasema mimi hiki sio cha kwangu. Lakini ndugu yangu Abdi na yeye alivyoingia akasema mwenzangu amefika hapa, naendeleza kwa sababu ni maamuzi ya kamati ya utekelezaji. Tunakupongeza sana Abdi kwa dhati ya moyo wetu. Kamati ya utekelezaji ilipokuja kupewa taarifa ya kwamba makamu mwenyekiti amesema yupo tayari kuchangia kwa kufanya nini, kwa kuwezeka jengo letu, kamati ya utekelezaji ikasema haiwezekani, lazima tujititimue tumalize jengo liweze kwenda kuwezekwa. Tunakushukuru sana makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa huku Zanzibar, mzee wetu wewe hujawahi kutuacha hivi hivi vijana, tunakushukuru sana. Dhamira ya ujenzi huu ni kuweka mazingira mazuri na kuendeleza mawazo walioanza Youth League ambao wamepita katika jumuiya yetu, mawazo yao mema, lakini pia kutimiza maelekezo mliotupa nyinyi viongozi wetu tukiongozwa na mwenyekiti, lakini na hata wewe mwenyewe mmekuwa mkitusisitiza sana juu ya kujenga uzalendo, kujenga ukada, kujenga viongozi katika chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Sasa dhamira yetu ni kuendeleza ile shabaha yenu ambayo viongozi wetu mmeikusudia, lakini pia dhamira yetu ni kutimiza malengo ya kanuni ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ya kuandaa vijana. Na hapa niseme kitu, ndugu makamu mwenyekiti, kumezuka tabia sasa hivi kwa viongozi wetu madiwani, kumezuka tabia kwa wawakilishi, kumezuka tabia kwa wabunge. Ajenda ya mitano tena ilikuwa ni ajenda ya watu wawili tu, ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe makamu wetu ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wasiwatishe vijana kwa kujinadi wao mitano tena. Ajenda ya vijana kwenda kugombea, nendeni mkagombeeni.